Kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona ile video GIGYMONEY akitaka kadi ya gari ya mwanadada Hamisa Mobetto. Na Juma Lokole bwana amekuja na kufurahi kweli kweli, na kuja na kuandika hapo ujumbe mzito kweli kweli, kwa sababu Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao hawaamini kama ile gari ni kweli, ile gari ni kweli, ile gari ni kweli Hamisa Mobetto kainunua mwenyewe. Unaona bwana, Juma Lokole haamini hilo, na ndio maana naye anajitahidi kwa hali na mali kudai kadi, lakini kadi ndio hivyo. Mange Kimambi kasha posti ushahidi wote kasha posti. Mange Kimambi anadai kwamba ni ushahidi mkubwa kuliko hata gari. Ni ushahidi mkubwa kuliko hata kadi ya gari ambayo watu wanaitaka. Kwa Mange Kimambi kule ka posti vitu vingi sana ambavyo anasema kwamba hivyo vinatosha kuaminisha watu kwamba ile gari ni ya Hamisa Mobetto. Mange Kimambi anakuambia yeye hanaga rongorongo, hanaga cha salia mtume. Anasema kwamba kama gari si ya Hamisa angesema si ya Hamisa. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Nandy. Mange Kimambi anakuambia mimi Nandy nilikuwa namsifia sana, nampenda, nampongeza kwenye kila kitu, niko upande wake, lakini pale alipokuja kudanganya watu kuhusiana na ile gari yake ambayo alimnunulia Billnass, nikaamua nimwanike. Kwa hiyo sinaga rafiki. Unaona bwana, so hata Hamisa Mobetto angelidanganya kwamba hii Range bwana nimenunua kumbe sio yake, basi ningelianika. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema ile gari ni ya Hamisa 100%, lakini Juma Lokole anadai anataka kadi.
Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako. Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako. Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako.
Na hapa mwana amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema kwamba shikamoo GIGYMONEY, kwa sababu GIGYMONEY pia amepost video na yeye akitaka kadi ya gari ya Hamisa Mobetto. Sasa hapa Juma Lokole anakuambia shikamoo GIGYMONEY, wambea tunataka mambo kama haya. Nunua kitu weka kadi tuone, sio kutupigia kelele tu. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY umeweza bwana, umeweza, kadi nimeiona. Jamani, siku hizi unaweza kukodi gari pesa yako tu. Ukiona mtu hataki kuonesha kadi basi jua hajamaliza deni. Unaona bwana, so Juma Lokole anampongeza GIGYMONEY kwamba kadi yako mama nimeiona. Jamani, siku hizi unaweza kukodi gari tu, pesa yako tu. Unaona bwana, unakodi gari unakuwa unadunda nayo mjini, kumbe sio yako. Kwa sababu kwamba Juma, hivi Hamisa Mobetto alikukoseaga nini? Basi muue, mnyonge ulizike. Yakaja akasema bora useme wewe aisee, wivu ni mdudu mbaya sana. Kwamba wivu ni kitu kibaya sana. Kwa sababu kwamba je, unajua unaweza pata mkopo hadi wa milioni 20 kwa dhamana ya kadi ya gari yako tu. Wasiliana nasi sasa ili tuweze. Yakaja GIGYMONEY akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia mchawi kadi bwana. Yakaja akasema kwamba ujanja kuwa na nyumba sio kadi, in Aristotle voice. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY wewe naye wivu utakuua. Sema kwamba sasa wakiona kadi anapata hela. Yakaja akasema kwamba GIGYMONEY kweli kabisa. Je, unajua unaweza kupata mkopo wa milioni 20 kwa dhamana ya kadi ya gari tu. Kwa sababu kwamba mwanaume mzima toka jana unaumizwa na mafanikio ya mwanamke. Kweli kabisa mzee wangu. Yaani mtu aposti kadi kwa sababu yako mjomba, alafu wake una matatizo gani sijui na yule dada? Mbona yeye hanaga time na wewe? Yaani mara zote anakuzalau, hakujibu, hajisikii aibu, hujisikii aibu, hujisikii kuchoka. Anasema au mlishea mti nini? Unazingua mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie huyo. Akaja akasema kwamba huyo hata Zuchu anamnyima usingizi, anamsifiaga kinafiki tu. Anatamani Chibu amuoe yeye leo kesho. Kwa sababu kwamba yani utasema sio mwanaume. Akaja akasema kwamba hawajategemea kama itakuwa hivyo, walijua atateseka na wanaume sana. Akaja akasema Mungu apokee kijiji, Mungu atokee kijijini kwao, Wasafi wanapigwa za kishamba kinyama. Akaja akasema ni na BFF wake ndio hana hiyo bahati, Anaokotoleza mabwana walioachwa na wenzio kila siku. Maana yake hapa anamzungumzia Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo alishawahi kuwa mwanaume. Huyu akaja akasema jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umepaniki bure tu Juma Lokole. Sijui paniki yako imetokea wapi, pole mwaya. Huyu akaja akasema kadi haionyeshi, anasema kwamba kakojue ulale. Kwa sababu kwamba sasa hata kadi anaweza kodi. Kwamba sasa si hata kadi unaweza ukakodi, ukapiga picha ukarudisha. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hata ukifika hatua ya kuimiliki na kukodisha gari, kwamba hata ukifika hatua ya kuaminika kukodishiwa gari, ujifanye lako, unakuwa umefikiwa hatua kubwa sana, umekuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Akaja akasema kadi huwa ina jina la mmiliki, mlijue hilo. Kwa sababu kwamba sasa kadi utakodi kivipi wakati jina halisomi lako, si ndio? Kumbuka huko jamani. Akaja akasema kwamba hilo ni gari tu jamani, mnahangaika hivyo. Je, angetajwa na Forbes ingekuwaje? Akaja akasema umeona, yani sijui aliwakosea nini Hamisa. Kwa sababu kwamba leo sura imekushuka kama korodani, nyau wewe. Akaja akasema haki kwamba haki yaki. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema Juma taratibu utazoea. Akaja akasema mtoto mshenzi sana wewe. Kwa sababu kwamba unamwandamu utasema wanashare naye bwana. Na mwingine pia akaja akasema jamani Juma Lokole mbona kadi ikaonesha au unataka kadi ya nini? Akaja akasema Hamisa kajua kukunyosha mbwa wewe na bado mengi yanakuja, mtafute vitanda vya hospitalini. Akaja akasema kama kukopa rahisi hivyo na nyie mkakope. Kwa sababu kwamba jamani GIGYMONEY akasemaje kwani? Kwa sababu kwamba Juma wacha kulia bwana, unalia sana, chukua ndoo basi ujaze machozi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.